Ya maendeleo ya jamii.
Mimi leo ninayo furaha kubwa kuwaona wageni pamoja na wananchi wakiungana kufanya kazi ya jamii kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanasoma mbali, wanatoka hapa wakishafaulu wanaenda Kisasa. Lakini tunashukuru uongozi umeona vema kutuandalia shule ya sekondari kushirikiana na wananchi wa kata ya Iyumbu. Hivyo tunashukuru sana, tumeliona hili na ndiyo maana tumeshirikiana. Tutaendelea kushirikiana hadi hapo tutakapoona shule yetu imesajiliwa na watoto wetu wanakuja. Hivyo rai kubwa tunaomba tuongezee walimu. Tunao walimu wachache sana katika shule yetu. Tunaomba serikali ilione hili kwa ajili ya walimu, watuletee walimu wa kutosha shule ya msingi pia na sekondari. Kabla ya kupata hii shule ili waanze hao walipoanza kidato cha kwanza, watoto wakifaulu wanaenda kusoma Kisasa, na wanapoenda kusoma Kisasa inakuwa changamoto kwa watoto wasichana, kwa sababu watoto hao ukianza kwenda wanaweza kusumbuliwa na vibaka humo njiani, lakini pia hata wavulana wanapata changamoto za mvua wakati wa kusafiri, kwa sababu walianza kulikuwa hakuna usafiri katika kata yetu. Hizo ni changamoto zilikuwa zinawakumba. Hata kama tukiwapangia watoto vyumba kule, wanapata changamoto za kuibiwa, wanaibiwa. Hata kama ukimwandalia mtoto wanaibiwa. Tulikuwa tunanunua vitu mara kwa mara. Hizo ndizo changamoto ambazo zilikuwa zinawapata watoto wetu wakati wa kwenda shule huko Kisasa.
Hili tuwe na moyo na nia ya kujitolea ili shule yetu iweze kusajiliwa, iwe na maabara, kiasi kwamba miundombinu iboreshwe iwe mzuri, ndugu zetu wasome hapa, wasipate shida ya kwenda mbali, maana matatizo mengi sana yalikuwa yanawakumba. Kama mvua ikinyesha, wadogo zetu hawawezi kwenda Kisasa wakaenda kusoma, basi watakosa vipindi vingine.
Watoto wetu wamesumbuka sana, walikuwa wanaenda Kisasa umbali mrefu, wanaenda kilomita 12 mpaka kuifikia shule. Sasa wakati wa kurudi wanarudi sometime usiku. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli wanasoma hapa hawa ambao wameanza form 1 mwaka huu, kwa kweli tunaona kwamba ni jambo jema sana. Kwa hiyo tutashukuru kama tutafanikisha hii shule ikasajiliwa, watoto waendelee kusoma hapa hapa kwenye kata.